Mambo vipi, naitwa Butalent, karibu tena. Hii ni Free Talk Podcast. Leo nipo na bosi wangu hapa, tunakwenda kujadili mambo tofauti tofauti yanayotukabili sisi kama vijana na kuyatafutia suluhisho. Karibu bosi, jitambulishe ni nani na unajishughulisha na nini?
Kwa majina naitwa VAILETH KIVINGE. Mimi nimeokoka, ni Mkristo pure kweli kweli. Na kanisani mimi ni mwana praise team, natumika pale Mbezi Beach kwa mchungaji Peter Mitimingi, yani WCC pale Amini Lafia. Mimi nimemaliza chuo na kwa sasa nafanya kazi hapo Posta, ni muhasibu.
Wow.
Yeah, ni muhasibu.
Okay, mambo ya mitonyo.
So mitonyo sana tunajifunza, si unajua bado tuko ni wale wa vibubu.
Okay. Hapa tuna kitu kimoja tunapenda leo tukijadili mimi na wewe kwamba ni changamoto zipi zinazoikabili elimu ya mtoto wa kike ashinde kupata hiyo elimu.
Okay, changamoto ambazo zinakabili elimu ya mtoto wa kike ni nyingi, ni nyingi sana.
Mm. Mm.
Nyingine ambazo hata mimi pia ni mwanamke nimezipitia.
Mm. Ndio.
Kwa kuanza na si kwa hii ambayo naanza nayo sio kwamba nimeipitia, hapana, nitazielezea zile chache ambazo elimu ya mtoto wa kike mara nyingi huwa inakumba.
Mm. Kutana na hiyo.
Yeah. Nitaanza na changamoto moja ya ndoa za utotoni.
Yeah.
Ndoa za utotoni imekuwa ni sababu kubwa ambayo inakumba elimu ya mtoto wa kike. Mtoto anaweza akamaliza shule, amini anaweza asome asimalize shule au asisome kabisa.
Mm. Ndio.
Kwa mfano, watoto wengi wa kike siku hizi wanajiingiza kwenye mahusiano au uhusiano wa kimapenzi wakiwa bado ni wadogo.
Wadogo.
Na hiyo inasababisha na sababu nyingi ambazo zinaweza kupelekea huyo mtoto wa kike ajihusishe kwenye uhusiano wa kimapenzi bado mdogo.
Mm.
Inaweza ikawa ni umasikini au kadanganywa au kabakwa, na hiyo inaweza ikamsababisha kwa sababu hana elimu ya kujikinga au elimu inayohusu uzazi.
Mm. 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 Mm.
Hiyo inaweza ikapelekea apate mimba au apate changamoto ambazo zitamfanya ashindwe kusoma shule.
Mm.
Hiyo hapo naweza nikaiongelea kama sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni ukatili wa kijinsia.
Kijinsia.
Ukatili wa kijinsia ni hapa tunaongea mfano kama labda ndo hivyo ubakaji labda au kupigwa pigwa.
Mm.
Yani mtoto anakuwa yani anakatiliwa mtoto wa kike.
Mm.
Kwa hiyo kulingana na hizo sababu ambazo anakatiliwa, yani anaona hamna umuhimu wa kusoma.
Ndio.
Anaona hamna umuhimu wa kusoma, bora tu akae nyumbani, au maeneo au wale watu wanaomfanyia ukatili wanaona hamna umuhimu wa mtoto wa kike kufanyaje kupata shule.
Mm. Kupata elimu.
Lakini
Hapo nimekuelewa vizuri, samahani sio katisha.
karibu.
Ya kwanza ulisema kwamba sababu inayokumba hawa watoto wa kike washindwe kupata hiyo elimu, ya kwanza ni ndoa za utotoni.
Ndio.
Tukazungumzia watoto wanajihusisha na mahusiano ya kimapenzi kabla ya muda.
Ya kimapenzi. Yeah.
Ya pili tukasema mtoto wa kike ana ukatili, anapewa ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Okay. Nina swali pale kwa mwanzoni kwa masuala ya mapenzi kwenye umri mdogo. Je, unadhani sheria ya nchi ipo hairuhusu mtoto mdogo aolewe? Ushaona? Na watoto wanaolewa. Ipi sasa njia ya kuzuia kwanza hiyo jambo la kwanza?
Kwanza kabisa ya sijui kama wewe umeona labda kuna sera ambayo imeanzishwa au tuseme kampeni ambayo imeanzishwa kuwa labda mtoto wa kike akipata mimba akiwa shuleni atapewa adhabu gani?
Mm. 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 Mm.
Wewe mwenzangu labda umeona?
Mm-hmm.
Umeiona?
Mtoto wa kike apewi adhabu, anarudishwa tu nyumbani. Hiyo ndo adhabu kubwa ambayo sasa hivi pia baada ya kurudishwa nyumbani akishajifungua anaruhusiwa tena kwenda shuleni. Hiyo wameruhusu sasa hivi.
Wameruhusu. Sasa hapo, yani hii hapa tunaweza kuisolve vipi?
Unajua kuna zile mila na desturi ambazo zinamwangalia kama mtoto wa kike yeye ni mtu tu wa kuolewa au ni mtu tu wa nyumbani au ni mtu tu yeye wa kutunza familia.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa mtoto wa kike akipata elimu, yani mfano kama mimi ni mtoto wa kike, tuassume let's say mimi hapa ni, tuseme mimi hapa ni Masai au tuseme okay, tuseme mimi ni Muhehe, nimetoka kijijini kule.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa Uheheni kule wanaamini kama mtoto wa kike wanaume wataenda shambani, mwanamke atabaki nyumbani achochee maharage ili wale wanaume walioenda shambani wakirudi wakute nini?
Ndio. Wakirudi wale
Wakute chakula. Lakini wapo kule kwa sababu bado fikra zao hazijafanyaje?
hazijafunguka.
Hazijafunguliwa, bado hawajaona thamani ya mwanamke.
Ya mwanamke.
Sasa vipi tunaweza kusolve swala hili? Ili tunaweza kusolve endapo mtoto wa kike atapata shule au atapata elimu. Akipata elimu manake hata fikra ye mwenyewe tu anakuwa anajua okay, hata mimi pia nina umuhimu wa kupata elimu, hata mimi pia nina haki, hata mimi pia ninatakiwa nifanye kitu hiki na hiki, kwa sababu kwanza anakuwa akajitambua.
Okay.
Yeah.
Okay, tuendelee. Unaweza ukaendelea na sababu nyingine ambayo inasababisha watoto wa kike wasiweze kupata hiyo elimu.
Na sababu nyingine ni umasikini.
Umaskini.
Hapa umasikini tunaongelea vipi? Kwa mfano, hii changamoto inawakumba sana wale watu ambao wametokea kwenye maisha magumu.
Magumu, ndio.
Kwa sababu kwanza ukitaka upate shule, yani upate elimu ambayo unaifurahia, hata kama yani ukitaka upate shule, kuna mzazi au mlezi anatakiwa achangie vitu fulani ili wewe upate shule.
Ndio.
Kwa mfano, utaenda shule, utatakiwa sare, utaenda labda kujiunga na labda hizi VETA hizi nini, utatakiwa labda uchangie usafiri na vitu mbalimbali ambavyo mzazi au mlezi utatakiwa uchangie ili yule mtoto wa kike apate elimu hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo umasikini umekuwa ni sababu ya hii elimu ya mtoto wa kike ipate changamoto. Lakini sababu sijui kama una swali.
Hapo hapo kwenye masuala ya jambo lako la tatu tumezungumzia kwamba uchumi, masuala ya umaskini.
Ndio.
Sawa, uchumi, umaskini upo na elimu ipo. Ushaona? Tunatatuaje? Ushaona, tunaangalia tatizo na tunaangalia namna tunaweza tukalitatua hilo tatizo. Mfano, kwenye swala la umaskini, wewe unahisi kuna kitu gani kifanyike ili mtoto wa kike aweze kupata elimu? Ndiyo, elimu ni bure, ila kuna vitu mzazi anachangia.
Okay.
Kuna mtu mmoja alisema hivi, alikoti. Alisema watu waache kuzaana kama hauna pesa za kusomesha, za kuhudumia familia.
Ndio.
Kwanza huyo mtu unamuunga mkono?
Yes, namuunga mkono.
Kwa nini unamuunga mkono wakati sisi amri kubwa tumeambiwa tuje tuzaane?
Okay. Unajua mfano kama mimi hapa, mimi kama nijiongelee mimi kama mimi.
Ndio. Ndio.
Mimi siwezi kuzaa labda tuassume labda mimi kwa nini nizae watoto 6 kati sina uwezo wa
Wa kuwasomesha, wa kuwapa elimu, wa provide.
kuwapa yale, yes, kwa nini nizae watoto 6 wakati sina huo uwezo? Kwa hiyo mimi hoja naiunga mkono.
Okay.
Nitazaa kama nina uwezo na ninaona watoto nitawapa haki zao, watoto 6 nitazaa. Ila kama sina, manake nitazaa idadi ya wale watoto ambao najua naweza nikawahudumia, yani zile haki zao wanaweza kuzipata sawa sawa.
Tunaendelea na hii ni Free Talk Podcast. Leo niko na bosi wangu hapa VAILETH KIVINGE.
Yeah.
Tuna discuss changamoto gani zinazoikumba elimu ya mtoto wa kike pamoja na faida za mtoto wa kike kupata elimu. Tukazungumzia ya kwanza, tulizungumzia mambo ya ndoa ya utotoni.
Yeah, ndoa za utotoni.
Ya pili tukazungumzia ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Ya tatu tukazungumzia masuala ya umasikini.
Ndio.
Kwa hizi ni moja ya sababu, zipo nyingi, ila bosi wangu katuelezea hizi sababu hizi.
Ndio.
Hapa twende kwenye faida.
Okay.
Ili mtu unajua mtoto wa kike labda watu hawajui kama kuna faida gani za yeye kupata elimu.
Ndio.
Huko nyuma labda walikuwa wanajua mtoto wa kike sio mtu wa faida, kwa ni mtu wa kuolewa hivyo kama ulivyoelezea mwanzo masuala ya ndoa.
Ndio.
Je, kuna faida gani za mtoto wa kike kupata elimu?
Okay, kwanza faida za mtoto wa kike kupata elimu ziko nyingi sana. Kabla sijaenda kwenye faida direct, unajua kuna maswali kama unaweza ukajiuliza. Kwa mfano unaweza ukajiuliza kama je, hivi Mtoto wa kike akipata, tuassume labda let's say mimi hapa
Mhm.
twende tukiuhalisia, mimi na wewe Butalent.
Mm.
We au wewe pia una dada zako.
Mm.
Kati ya wewe na dada yako yupi anaenda kijijini mara nyingi? Kuangalia wazazi, nani anaenda mara nyingi?
Dada.
Dada. Dada ni mwanamke huyo tayari, si ndio?
Eh, ndio.
Kati ya mama na baba, yupi ambaye anakuwa yuko kia sana na watoto au familia tuseme?
Actually ni mama.
Ni mama. Umeona eh?
Eh,
Okay, kingine labda ambaye yuko anafuatilia sana afya ya uzazi labda ni nani? Ni mama, ni baba au ni dada, ni kaka?
mama. Mama ni nafasi yake mama hiyo, si ndio mlezi wa familia mama?
Ndio, ni mama tayari.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kuna faida nyingi za huyu mtoto wa kike kupata nini? Kupata elimu. Kwa hiyo ngoja niende moja kwa moja maswali machache ambayo nimeweza kujiuliza kama na hivyo wanafanya vyote kwa sababu wana elimu. Sijui umenielewa?
Kwa huyu mlezi ili aweze kulani hivyo vitu vyote, lazima tumpatie elimu.
Ana elimu. Ehe. Sasa wewe utajuaje afya yako ya uzazi wakati huna elimu? Kuna faida gani ya kujua wewe afya ya uzazi? Labda mimi hapa ni mwanamke, nina faida gani?
Unabidi uzae. Kwa lazima kama kuzaa lazima ujue hizo size, ndio upate elimu.
Sio lazima nizae. Mimi ndio, mimi ni mama.
Ah, wewe si mama, wewe si unakuja kuwa mama, kwa hiyo lazima uzae.
Ndio.
Lazima upate tukupe elimu ya namna ujue kuzaa, kuteka, si ndio hivyo?
Eti lazima nizae ndo nijue afya yangu ya uzazi.
Lazima sio ujue, lazima wewe lazima utakuja kuzaa.
Okay.
Kwa hiyo kama utakuja kuzaa, utakuja kuhudumia familia, utakuja kukaa na watoto. Maanake kuna hizi nini homework nini, lazima mama naye uwe vizuri kwa sababu wewe si ndio upo sasa. Kwa hiyo ndo unasema kwa huyu mtu ambaye mlezi wa familia na hivi vitu lazima tumpatie elimu.
Ndio. Ehe. Lakini swali jingine unaweza ukajiuliza swali jingine tena la huyu mtoto wa kike akipata elimu, kati ya mama au na baba, we si mtoto umekuwa na wazazi, kati ya mama na baba, yupi alikuwa na discipline kwenye kipato chake?
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Alikuwa na discipline nani?
Kwenye discipline kwa kipato?
Au kati ya dada na kaka, au anyway wewe una marafiki wa kike, kati ya wewe hapo na yule mtoto wa kike, yupi yani anajali sana kipato chake, yani yuko na discipline kwenye kipato chake?
Ndio. Nyie si mnafichaga hela nyie. Nyie ni wachumi nyie, automatically ni wachumi. Kwa sababu hata mke, hata masuala ya mahusiano, mke anatake hizi mali za mzee, si ndio? Kwa hiyo hata ukifanya matumizi fulani anaweza akayapinga yale. Kwa hiyo actually tunaenda kwa huyo mama.
Kwa hiyo mpaka hapa tumeshaona kama kuna faida ya huyu mtoto wa kike kupata elimu.
Yeah, ndio.
Okay. Faida mojawapo ya huyu mtoto wa kike kupata elimu, kwanza kabisa anakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mm. Ndio.
Anakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri kwa makini. Unajua uwezo, yani uwezi ukafikiri kwa makini, yani uwezi unajua mtu ambaye amepata elimu na mtu ambaye hajapata elimu ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Yaani hata mawazo, hata wigo wa upana, yani tuseme sijui wigo wa mawazo unakuwa mwingine umejifinya, mwingine unakuwa ehe.
Tofauti, yes. Ndio. Tofauti. Mwingine upo wazi.
Kwa hiyo huyu mtoto wa kike akipata elimu, manake anakuwa kwenye maamuzi yake au kwenye fikira yake inakuwa iko vizuri, na akifikiria kitu anakifikiria kwa makini.
Mm. Ndio. Vizuri.
Kwa mfano labda anaweza kusemaje? Labda jinsi kufikiri jinsi ya kutatua matatizo, si ndio?
Yap. Hiyo muhimu.
Labda kufikiri jinsi ya kutafuta, labda yani tuseme kwenye familia labda imetokea changamoto.
Ndio.
Tuashumu hapa labda mimi si labda nimetoka zangu kijijini, kwa hiyo sijui hili wala lile, nimekuja zangu kwa mjini huku, labda nimekutana na wenzangu ambao walisoma, the way ambao nitakavyofikiri mimi kutoka na kijijini kwetu na wale ambao wenzangu wamepata elimu, tutakuwa tumetofautiana.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo mtoto wa kike akipata elimu, mawazo yake atafikiri vizuri, atafikiri kwa makini, lakini atakuwa na njia mbadala zile ambazo zitamsaidia yeye au jamii iliyomzunguka kuweza kutatua matatizo.
Yap.
Ehe. Lakini pia ataweza kufanyaje? Ataweza kuviongoza, yani au vile vitu vyote ambavyo vinamzunguka vile.
Ataweza kuvicontrol.
Yes, kwa sababu si anakuwa na kielimu fulani hivi, unajua eh?
Kwa ataweza kuongoza mambo na kudirect.
Ehe, lakini faida nyingine ya huyu mtoto wa kike kupata elimu, atakuwa Yani atakuwa anajiamini na kuyatawala yale mazingira ambayo yanamzunguka mwenyewe.
Yale mazingira yake. Okay.
Kwa mfano, kujishughulisha kwenye mambo ya kisiasa. Si anakuwa na elimu, atajishughulisha kwenye
Okay. Na wewe ni mwanasiasa.
Mimi sio mwanasiasa.
Sasa utakuja kuwa mwanasiasa.
Kwa nini nasema hivyo?
Nakujua.
Yes, atakuwa anajishughulisha kwenye mambo ya kisiasa, kwenye mambo ya kijamii.
Utakuwa kama Mama Samia.
Ehe, atakuwa kama Mama Samia. Si unaona Mama Samia ni mwanamke anatuwakilisha vizuri.
Ndio.
Ehe, kwenye mambo ya kijamii, lakini pia yani tunarudi pale pale kama vitu ambavyo vinamzunguka vile kuvimudu, yes.
Ataweza kuviongoza.
Lakini pia atakuwa yani kwa sababu ana elimu vile vitu vinavyomzunguka si hata vimudu.
Ndio.
Kwa hiyo hata matumizi au hata kuvitatua ile matatizo ambayo yanaikumba jamii pia atakuwa ana, yes.
Okay. Anayo.
Lakini pia kujitambua. Unajua mtoto wa kike ukipata kaelimu hata kujitambua mwenyewe unakuwa kama mimi unavyoniita bosi, lakini sio bosi.
Si ndio? Wewe ni bosi. Wewe ni bosi.
Mi sio bosi. Lakini faida nyingine, mtoto wa kike akipata elimu atakuwa ana fursa mbalimbali. Kwa sababu gani fursa?
Okay.
Kwa sababu unajua, kwa mfano labda let's say labda kama mimi hapa nina kaelimu kidogo ambako ninako, kuna fursa mbalimbali ambazo labda ziko mbele yangu.
Ndio. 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 Unapata kutokana na hiyo elimu yako.
Kuna mawili, labda nijiajiri mwenyewe. Kwa sababu najiajiri mwenyewe kwa nini? Kwa sababu ya ile elimu ambayo nimeipata kwenye mazingira fulani.
Elimu ambayo ipo.
Unajua ninavyosema elimu sio lazima ufike bachelor, eh?
Ndio. Ndio.
Ehe, ni elimu, yani elimu ambayo inamsaidia mtoto wa kike, labda let's say umeenda VETA au umeenda labda ndio hivyo ufundi, labda ndio hiyo hiyo VETA.
Ndio. Ndio.
Lakini hapa sasa kuna mawili, utapata fursa gani? Either uajiriwe, manake ukiajiriwa kuna vigezo ambavyo wenyewe wanavitaka wewe unavyo.
Unavyo.
Huwezi kuajiriwa kama huna vigezo.
Yeah.
Ehe, kujiajiri vipi? Labda najiajiri kwa sababu kuna elimu ambayo nimeipata kwenye mazingira fulani na ndio maana nimeamua kujiajiri.
Ndio. Kujiajiri.
Labda tuseme kama mimi na uhasibu wangu, labda na ufanyabiashara wangu.
Ndio. Ndio.
Mimi nauza nguo.
Ndio.
Kwa nini nimeuza nguo? Kwa sababu kuna mazingira fulani nilipata, nikapata elimu ya nini? Ya biashara.
Kujiajiri.
Yes.
Ukaamua bora ujiajiri. Si ndio?
Nimejiajiri lakini mdogo mdogo. Nimejiajiri na kuajiriwa.
Tajiri. Hii ni Free Talk Podcast. Tumezungumza madhara yanayokumba elimu ya mtoto wa kike na faida za mtoto wa kike kupata elimu.
Ndio.
Kuna mtoto wa kike yule apendi elimu. Yaani yeye ni apende elimu. Wazazi wamefanya jitihada zote kumsomesha ila yeye kakataa elimu. Wewe una ushauri gani?
Hapo kwanza hiyo changamoto pia nimeshawahi kukutana nayo.
Ndio.
Kuna mtoto ambaye nyumbani wana uwezo na ada sio kwamba hawawezi kulipa, wanaweza kulipa, lakini tu yule mtoto hakuwa tayari kusoma.
Ndio. Wanaweza kulipa. Ndio.
Sasa kama na hapa tunazungumzia, unajua kwanza mtoto inabidi, unajua wazazi sasa hivi wamekuwa yani wanamforce. Kwa mfano kama mimi labda mimi mdogo wangu alikuwa anatamani sana kuwa engineer sana, lakini wazazi wanataka kasome udaktari.
Ndio. Ndio. Umeona sasa?
Umeona eh? Sasa mzazi anataka usome udaktari, lakini wewe huko tayari. Kwa hiyo sasa sisi wazazi, mimi siamini kama mtoto yani anataka tu, mtoto wa kike anataka tu akae nyumbani arelax, hataki kujishughulisha na kitu chochote.
Hapana.
Kwa sababu ukitaka kufanya biashara lazima uende upate elimu ambayo inahusu mambo ya biashara.
Ina biashara.
Unataka kwenda ufundi lazima uende upate elimu ambayo inahusu mambo ya ufundi.
Huo ufundi unaotaka.
Kwa hiyo kama hataki kwenda shuleni, hataki kwenda kusoma darasani la kwanza mpaka la saba au mpaka chuo, maanake it means kuna kitu kingine ambacho yeye anakitaka.
Ana kitu anakitaka. Okay.
Kwa hiyo sisi wazazi au walezi tunatakiwa tuwasikilize watoto wa kike wanataka nini.
Ndio. Ndio.
Akisema anataka biashara, basi apate elimu kidogo inayohusu mambo ya biashara, kuna mtaji mpe akafanye biashara.
Ndio.
Anataka labda ufundi, apate hiyo elimu kidogo inayohusu mambo ya ufundi, mwache akashone. Lakini sio kukaa tu nyumbani.
Okay.
Siamini kama kuna mtoto wa kike ambaye anajitambua tayari ana elimu anataka akae tu nyumbani.
Ndio. Ndio.
Hicho kitu hakiwezi kuwepo.
Wow. Bosi wangu, tunakaribia kufunga na bosi wangu hapa VAILETH KIVINGE, tulikuwa tunazungumza hayo maswala.
Ndio.
Naamini umepata kitu kizuri zaidi. Bosi, una chochote cha kuongezea?
Mimi hapa kitu cha kuongezea ni kwamba sisi yani Hata pia tuseme baba au wanaume au sisi pia watoto wa kike tutambue thamani ya elimu ya mtoto wa kike.
Ndio. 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 Wa kike.
Kwa sababu kwanza mtoto wa kike akipata elimu ndo kama hizo sababu ambazo tumeziongelea.
Ndio.
Lakini pia mtoto wa kike ana mchango kwenye kuongeza pato la taifa, analeta maendeleo,
Ndio kabisa. Kabisa.
anaokoa hata kwenye mambo ya uzazi.
Ndio.
Umeona eh? Kwenye maendeleo tunamuona mama anafanya vitu tofauti tofauti, lakini kwenye masuala ya uzazi tunamuona mwanamke, yani yeye akijali afya yake vitu vingi vitaepukika.
Ndio. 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 Vinaenda. Yeah.
Sijui tunaelewa. Kwa hiyo sisi wanawake au wanaume tutambue elimu ya mtoto wa kike.
Ndio kabisa.
Msikilize mtoto wa kike anataka nini. Anataka biashara, basi mpeleke kwenye mambo ya biashara.
Ndio.
Anataka ufundi, basi mpeleke kwenye mambo ya ufundi.
Ndio.
Manake mtoto wa kike akijishughulisha na vitu tofauti tofauti, tunaamini hata zile changamoto ambazo ziko nyuma hazitokuwepo.
Yeah.
Kwa sababu mimi kwa mfano kama mimi tuseme mamangu hajasoma.
Ndio. Ndio.
Umeona? Mzee wangu labda akasoma.
Ndio.
Mzee wangu alitambua elimu ya mtoto wa kike. Kwa sababu mama hajasoma sio kwamba eti na mimi nisisome.
Hapana.
Mimi si nimeenda shule.
Ndio.
Manake nikienda shule siamini kama kizazi changu na chenye kitakaa hakitasoma.
Akitoenda
It means mimi naanza kukitengeneza kizazi changu leo.
lazima kitasoma.
Kizazi changu ambacho kitakuja kitakuwa vizuri zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo mimi natambua thamani ya mtoto wa kike. Na mwenzangu mwanaume, mwanamke, tambua thamani ya mtoto wa kike. Lakini na wewe bi, tambua thamani ya mtoto wa kike.
Natambua. Okay, ulikuwa na mimi Butalent. Tumemaliza kipindi hichi chetu. Karibu kwenye kipindi chingine cha Free Talk Podcast. Nikimaliza napenda kukuambia kwamba mtu pekee anaweza kusababisha ndoto yako kuwa vile unavyotaka wewe ni Mungu pekee. Ikisindikizwa na maombi yako wewe na matumaini yako kwa Mungu pamoja na jitihada zako.
Ndio.
Jitihada zako kwenye kitu chochote ndiyo mafanikio yako. Endelea kumtegemea Mungu kwa sababu Mungu ndio mwamuzi wa mambo yote.
Ndio.
Kama ni mtoto wa kike unataka kusoma, una jitihada fulani za elimu, onyesha jitihada zako, pambania kwenye kile ambacho unakitaka. Wote wataelewa. Siamini kama wazazi hawawezi kuelewa kitu ambacho wanataka watoto wao. Ila labda watoto wanatumia njia mbaya kupresent jambo lao.
Ndio kweli kabisa.
Kwa hiyo lazima ujue namna pia ya kuenenda.
Kweli.
Mimi kuna siku nitamani kuoa. Sasa namna ambavyo nilipresent jambo nikafukuzwa. Kwa hiyo
Kwa ndo maana mpaka leo hujaoa.
bwana, tutakutana wiki ijayo.